Hii ni Mtoro TV.
Ni lipi ganda la embe ambalo halijawa jeusi? Lila gamba la ndizi gamba la ndizi au gamba la embe lile, ile nini gamba lake lile, au tuseme ganda lake lilomenywa, ni lipi ambayo halijawa jeusi? Ili lile ambalo kijani kama kijani, anaokota anakwenda kuosha mtoni pale, anakula anakunywa na maji, anaingia darasani. Hakusema shida zake, ikawa ndio hali yake. Anaokota maganda ya maembe, maganda ya ndizi ambayo haijaharibika, anakula, anakunywa na maji, anaingia darasani. Mwalimu hakumjua shida zake. Lakini imefikia mahala siku hiyo, siku ya siku amekwenda kuokota hayo maganda ya embe na ndizi ambayo haijaharibika, akala, akashiba, akanywa na maji yake, na sio kushiba sana kama unavyojua utaokotaje maganda mpaka ushibe. Kanywa na maji, kaingia darasani, akainywa maji ile, akaingia darasani, akapita kwanza msikitini kuswali, amshukuru Mwenyezi Mungu, muda ndo aingie darasani. Akamkuta mgeni, amemkuta mgeni amenunua chipsi zake, viazi. Mimi hii sasa hivi naita chips, lakini viazi vyake anunua chakula hotelini, kakaa nacho pale. Akaswali ibada zake, akaomba. Yule mgeni anamwangalia, akamwangalia. Baadaye akasema sasa hapa nikikaa itakuwa ni ngumu. Alitoka huko kwao Jailani, na alitumwa na mama yake Abdul Ahmed Abdul Qadir. Alitumwa, alipewa kama riale 8, nenda nazo kule kaulize mtoto anaoitwa, kijana anaoitwa Ahmed Abdul Qadir, tangu ameondoka mimi sijawasiliana naye, hebu mpelekee. Kipindi hicho simu hakuna, barua uandike karatasi maelezo mpate mtu, na misafara yenyewe kama unavyojua kulikuwa hakuna usafiri kama sasa hivi ilivyo urahisi. Zama hizo ni zama zilikuwa ngumu, watu walikipanda mafarasi, walikipanda nini, ndio kazi ilikuwa kama huna farasi na vipande vyenyewe vilikuwa ni shida. Tumswalini Mtume Muhammad. Watu walikienda kwa miguu sana. Kwa hiyo alhasil kwa ujumla, akamuuliza kaka, samahani, nauliza yule mgeni walio msikitini anamuuliza sasa Ahmed Abdul Qadir, nauliza jamani, tampata wapi Ahmed Abdul Qadir Jailani? Akasema nani? Anasema namtafuta Ahmed Abdul Qadir Jailani. Ili iweje unamtafuta wa nini? Akasema nimepewa amana na mama yake. Akamuuliza tena ya pili, nani umeambiwa uje kwake umpelekee amana? Akaambia nimetumwa kwa kijana anaitwa Ahmed Abdul Qadir Jailani. Akasema basi samahani, ni mimi. Wakati ule anatoka sasa, anaondoka kwenda kwa mwalimu, akamwambia ni mimi. Alipomwambia ni mimi, akasema nakuomba nikukabidhi amana. Akamkabidhi, lakini akapiga magoti kwanza, akamwambia karibu tule chakula. Akamwambia hapana, nawahi darasani. Karibu tule chakula bwana. Akasema hapana, nawahi darasani. Nakuomba tule chakula. Akambembeleza, akamwambia hapana, nawahi darasani, nitachelewa masomo. Akamwambia basi mzigo wako ni huu. Amepewa riale 8. Yule bwana akazunguka kumtafuta Ahmed Abdul Qadir Jailani mpaka akashikwa na njaa na pesa zake zikaisha. Akachukua riale 1 katika riale alizotumwa, akanunua chakula, na ndo kile chakula alikuwa anambembeleza apate kula naye, zikabaki riali 7. Akamkabidhi, akamwambia samahani bwana, nilishikwa na njaa, nimetumia katika sehemu ya nusu yako ya pesa. Akamwambia hapana, nashukuru sana, wala usio na wasiwasi. Akapewa, akamwambia asante, akatoa riale 1 ile ya 7, akamkabidhi tena yule mgeni alomletea zile fedha, na zile zilizobaki akaweka mfukoni, akaondoka na shughuli zake. Huyo ni Ahmed Abdul Qadir Jailani. Angalieni historia yake ilivyofupi tu ya elimu. Historia yake ni kubwa, historia yake ni ndefu sana ndugu Waislamu. Lakini sisi watoto wetu wanakwenda madarasa miezi 3, kaisha kupigia simu, tunalala njaa, kuni zenyewe hakuna, tunapigwa sana. Sijui kwa nini mwalimu mwenyewe hasomeshi, mwalimu mwenyewe anaumwaga tu, anauguza tu, mara mume wake, mara watoto wake, mara mama yake, mara baba yake, mara suifi yake, mara nani wake. Unatangazwa kuanzia miguuni mpaka kichwani. Ni mtu gani anayeishi pasina maradhi? Na ni mtu gani ataishi pasina chakula? Madrasa za sasa hivi wanakula vizuri, wanalala vizuri, masomo yao mazuri, hawana istikama watoto wetu pamoja na sisi wenyewe kukaa kuvumilia katika kutafuta elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalini mtume wetu Muhammad. Hiko ni kiswa kifupi cha Sheikh Abdul Qadir Jailani kwa ufupi tu, na ndivyo nilivyojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano wowote kumaliza maneno yake kwa kusema, anatupigia mfano wote ambao kumaliza maneno yake aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa tilkal amthalu nadhribuha linnas wama yaqiluha illa alalimun, wa tilkal amthalu nadhribuha linnas Surat Ankabuti aya 43. Na hiyo mifano tunawapigia, wa tilka al-amthalu nadhribuha linnas, na hiyo ndio mifano tunawapigia watu, na vile vile hawatafahamu isipokuwa wenye elimu. Wa tilka al-amthalu nadhribuha linasi, na huu ndo mfano tuliwapigia watu. Wama yaqiluha, na hawatafahamu na hawatakuwa na akili illa laalimuna, isipokuwa ni wale wenye elimu ndo wataonekana kwamba watakuwa na ufahamu. Unaweza ukasoma na ukashindwa kufahamu. Tumswalini mtume wetu Muhammad. Na kwa upande wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam amesema fadhila za kupata elimu ni daraja ya wenye elimu kwa kusema, man salaka tariqan, mwenye kupita katika njia, yaltamisu fihi ilma, mwenye kupita katika njia ndani mwake hali ya kuwa yaltamisu fihi, ndani mwake ilman, hali ya kuwa ana elimu, akapita kwenye ile njia lakini hali ya kuwa ana elimu, sahala Allahu, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi tariqa ila aljannati, njia ya kuingia peponi. Rudisha kinyume, huyu ni mwenye elimu alopita katika njia ambaye hali ya kuwa ana elimu. Je, akapita kwenye njia mjinga, inakuwaje? Anafanywa vipi? Kama huyu ni sahala Allahu tarika ila aljanna, huyo mjinga asahala Allahu tarika ila nar. Fanaudhu billahi min dhalika. Semeni amin. Wa innal malai wa inna wal malaikatu, na hakika malaika latadhau ajnahataha, anaweka hakika malaika wanatandika mbawa zao, litwalibil ilmi, kwa hiyo mwenye kwenda kutafuta elimu, ridhwa, kwa kutafuta radhi, bima yasnau, kwa yale anayoyatengeza mwenye elimu. Wa inna la alima, na hakika ya mwenye elimu, la yastaghfiru lahu, anaombewa msamaha lahu, huyo mwenye elimu, man fi samawati wa man fil ardhi, vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, hata alhitanu fil mai, hata samaki waliokuwa kwenye maji wanamwombea nini? Wanamtakia msamaha yule mwenye kwenda kutafuta elimu. Mwanamama uliokaa chini kupikapika vyakula vyako, mwanamama uliokuwa na viherehere vya kuacha elimu ya Allah, mwanamama uliokuwa na kihede mswede vya kuchukia kusoma elimu ya Allah, mwanamama uliokuwa na kimbelembele kama mwiko wa pilau kwa ajili ya miziki na kufanya memo ya ajabu ajabu na vikoba vyenye riba, utakuja kuonana na Mola wako. Na kwa ushahidi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu innal basara inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika anhu mas'ula. Anasema wala taqfu ma laysa laka biilmi, wala usisimamie kitu ambacho huna elimu nacho. Inna sam'a, ake masikio, wal basaru, na macho, innal basara wal sam'a inna sam'a, hake masikio, wal basaru, na macho, wal fuad, na viungo vyako vyote, kana kullu ulaika kana anhu mas'ula, vyote yaumul qiyama vitaulizwa. Na akaingiza Allah subhanahu wa ta'ala akiendelea kusema wala tamshi fil ardhi marhan fa innaka lan tahrika al ardha wa lam tablugha al jibala tula. Wala tamshi fil ardhi marhan fa innaka lan tahrika al ardha wa lam tablugha al jibala tula. Wala tamshi fil ardhi marha, wala usiende katika ardhi kwa maringo. La tamshi fil ardhi marha fa innaka lan tahrika al ardha, wewe hautaweza kuiteketeza hii ardhi bwana. Wala tablugha al jibala tula, wala hauwezi kufikiria urefu wako ulionao wa kuringa paka bega moja linaenda kushoto, unaringa paka kidole kimoja unakitupa barabarani, wala hutoweza kufikiria urefu wa jabali. Hutaikata ardhi hii kwa miguu yako, wala hutoweza kufikiria urefu wa jabali. Tumswalini Mtume Muhammad. Wa fadhlu ilmi, na ubora wa elimu, ala alabidi, kwa ile mwenye kufanya ibada, kafadhlu alqamari, ni kama mfano wa mwezi, ala sair alkawakibi, baki ya miezi mingine. Wa innal ulama, hakika ya wanazuoni, warathatul anbiya, ni warithi wa mitume. Tusome jamani, tuwe warithi wa mitume. Wa innal anbiya, na hakika ya wanazuoni, wa innal anbiya, na hakika ya mitume, lam yarithu dinara, hawajarithi mali dinari, wala dirham, wala hawajarithi dirham, kwa maana hawajarithi mali aina yoyote. Wa innama warithu lilma, hakika wamerithi nini? Elimu. Faman akhadhahu, na yote mwenye kuchukua, akhadha bikhati wafir. Mweleo fika kwamba yeyote Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, atakayeshika njia ya kutafuta elimu ndani yake Allah atamwepushia njia kuingia peponi, atamfanyia haraka, atampa haraka. Na hakika ya malaika hukunjua mbao zao kwa ajili ya mwenye kutafuta elimu, wakionesha kuridhika na yale aliyoyafanya. Na mwenye elimu huwa anaombewa msamaha na chochote kile kilichokuwa nini mbinguni na ardhini, na hata samaki wakubwa waliopo katika maji pia wanamuombea. Wanafanya nini? Wanamuombea. Utukufu wa mwenye elimu juu ya asiyekuwa na elimu ni kama utukufu wa mwezi juu ya nyota nyingine. Na kwa hakika maulamaa ni warithi wa mitume, hawarithi dinari wala dirham, hawakurithi mali aina yoyote, bali wamerithiwa nini? Elimu. Atakayechukua elimu huwa amechukua kuwa ni kitu chenye hadhi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, talibul ilmi, kutafuta elimu faridhatun ala kulli muslim wa muslimati, ni faradhi, ni lazima. Kutafuta elimu ni lazima juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Kina mama, Allah Allah, twendeni tukasome. Allah Allah, tuingie madarasa. Allah Allah, chonde chonde tuende tukasome. Kufeli kwa mambo yote ni elimu hatuna. Kufeli kwa ndoa zetu, kufeli kwa maisha yetu, kufeli kwa malezi yetu ya watoto, kufeli na chochote kile, kufeli kuishi na majirani, kufeli kuishi na wazazi, kufeli kila kitu, kufeli, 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 kufeli ni kukosa elimu. Lakini kufaulu, kufaulu, kufaulu ni kupata elimu ukaitumia kwa ajili ya nini? Ya kila aina ya maisha yako. Teua kipao mbele, badilika mwanamama, badilika, jibadilishe mwenyewe, badilika. Jitambue mwanamama, jitambue, badilika, acha mazoea ya kuwa mwanamama wa barabarani. Mara leo umevaa nguo hii, mara leo umevaa hiki, mara leo kijora hiki, mara leo unataka kutoke hivi, leo umepaka rangi hii, mara leo umesema hili. Mwanamama wa Kiislamu tunatakiwa tujipambe na maadili ya Kiislamu, na hatutajipamba mpaka tuisome elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumswalini Mtume Muhammad. Anasema Mtume pia, man kharaja fi talibil ilmi, mwenye kutoka kwenda kutafuta elimu, kana fi sabilillahi hatta yarji'a, atakayetoka kwenda kutafuta elimu atakuwa, anasema atakayetoka kwa ajili ya kwenda kuitafuta elimu ya Allah, basi atakuwa yupo katika njia ya Allah mpaka atakaporudi. Enyi waja wa Allah, pia katuamuru kuomba ziada ya chochote. Mtume aliamrishwa, aliomba aombe ziada ya chochote. Mtume alimwambia aombe hii dunia, anasema aliombe chochote, anasema katika hii dunia isipokuwa ziada ya elimu. Mtume hajaomba chochote katika ulimwengu, bali aliomba ziada ya elimu kwa ushahidi aliosema Mtume, waqul rabbi zidni ilma, waqul, nasema ya Muhammad, rabbi zidni ilma, e Mola wangu nizidishie ilmu. Bila hivyo hasingekuwa kiongozi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweleza mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuwa miongoni mwa fadhila kubwa alizompa ni elimu. Alimwambia miongoni mwa fadhila kubwa alizompa ni kupata nini? Elimu. Kwa kumwambia, akamwambia wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Surati Nisai aya 113. Anasema na Allah amekuteremshia, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, na Allah amekuteremshia juu yako kitabu na hikma, kitabu na hikma. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, na anasema na amekufundisha ulokuwa huyajui. Wa kana fadhlullahi alayka adhima, na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala zilizo juu yako ni kubwa sana ewe Muhammad. Huyu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema. Na yazingatieni yaliyomo katika kauli ya Mola wenu, kauli ya Mola wetu aliyosema kwamba iqra wa rabbukal akram. Kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema Iqra rabbukal akram, soma kwa Mola wako aliye mkarimu na mtukufu. Mola ni mkarimu kwetu kina mama, tumefadhilisha kina mama sisi wanawake. Angalieni utukufu wetu sisi wanawake. Angalieni Aisha kwa mtume alivyokuwa mzuri. Aisha alichukua nusu ya elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha huu ndio mwezi wao, tunakuwa tunawafadhilisha katika wanawake waliofaulu. Pamoja na kuwa Aisha ni nanili ni waliotajwa katika hii maulidi ambao wanasomaga miladu ya azwaji nabii, wanawake waliofaulu. Anaosemaga watu wanaosomaga utakuta tunasema saadana fi dunia fauzana fil ukhra bi Khadijatal kubra wa Fatima Zahara. Aisha hapa kutajwa, lakini kwa sababu ni mwanamke ambaye mwekundu, binti Saidina Abubakar Siddiq, alichukua elimu nusu ya elimu ya Mtume. Mtume akamkule alipotajwa hao waliofaulu kina Bi Khadija, lakini yeye aliambiwa wa bibaqil azwaji Aisha nurul aini zawju khairal kaunaini innaha biadra wa bibaqil azwaji Aisha nurul aini. Na baki ya wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Aisha ndo roho, ndo moyo, ndo jicho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Achana na wewe, hata siku moja tangu umeolewa na mume wako hujaimbiwa chochote, wala hujaambiwa I love you hata siku moja. Tangu amekubusu kwenye holi huko uliokodisha siku hiyo kwa kama pale kwenye holi, busu ni lile lile umebaki nalo, kwa sababu huna elimu. Ungekuwa na elimu angekuthamini. Wewe ni mwanamke kama mwanamke tu, lakini huna elimu na thamani huna mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia waliofaulu saadana fi dunya fauzana fil ukhra bi Khadija al-Kubra wa Fatima wa Zahra, Khadija na Fatima na Zahra, lakini akatajwa bibaqi azwaji Aisha nurul aini. Aisha yeye ni kitulizo cha moyo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisoma elimu. Aisha ubavu wa Mtume bwana, alisoma Mtume alisoma nani, alisoma yeye Mtume elimu aliyosoma, na Aisha alichukua nusu yake. Na kuna maswahaba walichukua hadithi baadhi yao kwa Aisha radhiallahu anha. Tumswalini Mtume Muhammad. Na ndio maana majina kina Aisha ni watundu sana, sio uongo. Na sio utundu kwa ubaya, watundu katika elimu. Tumswalini Mtume Muhammad. Lakini sio Aisha mimi, Aisha mke wa Mtume.
Mashaallah.
Tumswalini Mtume wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala.
Na Allah amekutana Mtume akasifiwa, na tukaambiwa iqra wa rabbukal akram, someni kwa jina la Mola wako aliyoko mtukufu. Kwani maana ya ukarimu katika aya hii ni kuwa kila unaposoma Allah subhanahu wa ta'ala anakukirimu kwa kukupa maarifa na elimu zaidi. Na katika wasia wa bwana wetu wa Bwana Lukumani kwa mwanae ni kuwa alimwambia, ewe mwanangu, kwa wenye elimu, anasema ewe mwanangu, kaa na wenye elimu natembea nao, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anazihusisha nyoyo kwa nuru ya elimu kama anavyohusisha ardhi na maji ya mvua. Sikilizeni Mtume Lukumani alivyomuhusia mwanae. Lukumani amuhusia mwanae, mwanangu, kaa na wenye elimu, kaa na wenye elimu. Tunaomba utulivu Waislamu, watoto tuwadhibiti, tuwakalishe chini. Hawakuja hapa labda ni wamekuja beach, wamekuja kufanya nini? Kuchukua yale mnayochukua. Tunaombeni mdhibiti watoto. Hawakuja beach kutembea tembea kuangalia wapi muhogo, wapi pipi, wapi sijui nini, wapi chips. Hapana, hawa wamekuchukua elimu. Mkiwacha watembee tembea hamjawatendea haki. Tumswalini Mtume Muhammad. Lukmani alimuhusia mwanae, ewe mwanangu, kaa na wenye elimu na tembea nao, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anazihusisha nyoyo kwa nuru ya elimu kama anavyohusisha ardhi kwa maji ya mvua. Kwa hiyo kina watoto sasa hivi wanakimbiwa, watoto wetu sasa hivi wanakimbia wenye elimu. Badala akae na mwalimu, basi yeye anamkimbia nini? Anamkimbia mwalimu. Na nyinyi wenyewe, mwalimu atakayetukuzwa ni mwalimu wa sekula. Mwalimu, Huyu nani Saida, wewe anakuja na mwalimu usiku saa 4 anamwambia mama nisamee, si unajua si walimu, sijaoa, alafu unavyoniona nimefundisha mpaka saa hizo, nilimwambia Saida wako hapa anisaidie saidia kazi, anidekie nipige na chakula. Ah, mwalimu hana shida. Mwalimu wa sekula anaambia mwalimu hakuna. Mwalimu wa kiume anaambia hamna shida. Lakini mwalimu wa dini, huyo mwalimu wa sekula anaambia hamna shida, ili mwanae afaulu aje kuwa waziri, aje kuwa nani. Lakini mwalimu wa dini, subhanallah jalla fiula, anaambiwa mpaka saa hizi anafanya nini? Eti ni kitu gani anafanya? Aje kuambia mwalimu tafadhali tena tafadhali kukaa na mwanangu mpaka saa 4. Lakini wa sekula akakubaliwa kukaa mpaka saa 4, lakini yule wa dini amesha. Hatusemi wakae na watoto wa kike wasichana. Tunatoa mifano. Mwalimu mimi ninafundisha kila Alhamisi shilingi 100 ya chaki, mwana mama au mwana baba ataitukana ile 100. Lakini kwenye sekula anavyodaiwa milioni 4, milioni 5, milioni 2 mpaka milioni, hawezi akaitukana. Naye mwalimu huyu 100 tu ndo anapiga makelele mpaka anamchapa mwanangu, 100 tu ndo inamsumbua. 100 tu. Nakwambia kwanza leo hakuna kwenda chuo, kwanza mimi nadaiwa milioni 1 kwenda na kwenda kulipa kesho kutwa. Sina shida, sina nafasi ya kutoa shilingi 100 kwa ajili ya chaki. Ni aseme tu kama ana shida. Tumswaleni Mtume Muhammad. Na kina mama tuna maneno, neno moja. Akiulizwa neno moja kina mama yani majibu yake ni 6. Na ndio maana mnaona Aisha amekaa vizuri na Mtume kwa sababu ya elimu. Na wewe umekaa na mume wako hata siku moja haujaitwa nuru la aini, haujaitwa thamaratu fuadi. Na ndio maana tumebaki kuitana tu baba Muhamedi, mama Adija. Je, kama hamna watoto mtaita baba Jiwe? Hata siku moja muiti mume wako thamaratu fuadi, al-aziz, my sweet, umuiti. He, vipi? Alhabibi ambaye ni kipenzi chako amekuoa, amekutoa juani mwanamama, kutoka huko porini umeletwa mjini Morogoro, hutaki hata kumshika vizuri. Wewe kila siku baba Hadija, mama Hadija. Jamaa, kama hamna watoto mtaita baba mawe? Jamani, hebu wafadhilisheni waume zenu, wapendeni jamani. Tena tuwafundisha na namna ya kuwapenda, elimu mtafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalini Mtume Muhammad. Tumswalini Mtume wetu Muhammad. Na wamesema mahakimu wengine, tafuta elimu, kwani ukikaa ukitafakari ukitafuta elimu itakuwa ndiyo mali yako. Tafuteni elimu, kwani ukifukarika, tafuteni elimu, ukafakirika ukawa maskini, elimu itakuwa ndo mali yako. Na vile vile ukitajirika, elimu itakuwa ndiyo pambo lako. Tafuteni elimu, kwani ukitafuta elimu utakapokuwa umefakirika, elimu itakuwa ni mali. Na ukitajirika, elimu yako itakuwa ni pambo lako la kuendelea nini na maisha yako ya utajiri wako. Tumswalini Mtume. Enyi Waislamu, Qur'an tukufu inawasifu wenye elimu kwa sifa ya uchamungu, kwani kutokana na elimu zao ndio wamejua utukufu wa Mola wao mbele ya viumbe wengine. Mwelewe fika hilo. Haya yote yanaharibika haya. Mwanamama amevaa kijora anatembea barabarani, robo asumuni 100, robo asumuni 100, hajitambui hata mwili wake umekaa vipi, anatoka tu. Mwanamama wa Kiislamu anatakiwa akae aangalie, je, hii nguo nimeivaa inafaa nitokee na inafaa iangaliwe na watu wengine? Je, huu mwendo unaokwenda barabarani ni mwendo wa kielimu? Je, hivi ninavyoongea na watu nasalimiana nao ndio sheria? Huyu ndio mwanamama wa Kiislamu. Na wanawake tumependa sana kuvaa manguo ya kutuchora chora miili yetu kama alivyosema mwenye mada. Mtu ataka aenda kwenye sifa, ameenda kwenye shughuli ya Allah, bado anaacha shingo wazi. Eti mtu anasema anakwenda kumswalia Mtume, kajichora mahina, kajiacha watu wanamwangalia. Inawezekanaje ndugu zangu ni barabarani? Jichore nyumbani kwako, kwako kuna kushinda, alafu barabarani unataka utoke umependeza, umechora nani uwanja, mpaka unajisema kwamba wewe huna mume, huna hata mchumba, kwa hiyo uchaguliwe. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu, anasema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Fatiri aya 28. Innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Fatiri aya 28. Kwa hakika wanamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa waja wake ni wale wenye elimu. Ndugu zanguni, elimu bila shaka Allah ni mwenye nguvu na msamehevu. Elimu yoyote ile, iwe ya akhera, iwe pia elimu ya sekula, lakini ikifata masharti na vigezo kuzingatia, haitofaa kitu wala haitoleta kheri isipokuwa ukiitumikia na nafanya nini na kumwadhibisha na kumwadhimisha Muumba, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muumba wa ulimwengu na vilivyomo ndani yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha hayo kwa kusema Arrahman allama alquran, Arrahman allama alquran, khalaqal insana allamahu albayan. Arrahman, Allah mwingi wa rehma. Allama alquran, ametufundisha Quran. Khalaqal insan, amemuumba mwanadamu. Allamahu albayan, akamfundisha kwa kunena, kwa kusema. Kujifunza elimu ndiyo sababu ya kuumbwa binadamu na kuwepo kwake hapa duniani. Waislamu, jitambue, badilika, acha mazoea ya kutokuacha kumwabudu Mwenyezi, ya kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Badilika, nenda darasani, jitambue, nenda darasani. Nenda darasani, acha mazoea ya kufanya maskhara hapa duniani. Huu mwanga utajapotea, utautafuta na yatakuwa ni majuto. Yatakuwa ni majuto kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakuja kuwa ni majuto makali sana utakapotokewa na kifo, utakapotokewa na hiki, utajuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia ya kutafuta elimu kuwa ni jambo la mwanzo aloteremshiwa kitabu chake kitukufu kwa kusema pale alipoambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Pale alipoambiwa Mtume kwamba soma kwa jina la Mola wako, iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako alokuumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Iqra wa rabbukal akram, soma kwa jina la Mola kwa Mola wako aliyekuwa mtukufu. Alladhi, ambaye allama bil qalami, amekufundisha kuandika kwa kalamu. Allama al insan, amemfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, yale ambayo mambo alokuwa hayajui mwanadamu amefundishwa. Kwa hiyo turudi kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliipa umuhimu mkubwa amri ya kutafuta elimu, na ndiyo tunasimuliwa kuwa makafiri waliotekwa katika vita vya Badri walitakiwa wajigomboe kwa mali, na kwa asiyekuwa na mali alijigomboa kwa kuwasomesha Waislamu 10. Wenye kuwa wanakuwa na mali walijigomboa kwa mali, lakini wasiokuwa na mali ambao ni wana elimu walisomesha Waislamu 10 kusoma na kuandika, ilikuwa ndo kujigomboa kwao. Mwelewa fika kwamba ndicho kazi waliofanya. Je, kama asingekuwa hana elimu na hana mali, angekaa kule muda gani waliokuwa wametekwa? Angetekwa huko angekaa muda gani? Lakini mwenye elimu alijigomboa kwa mali yake, kwa mwenye mali alijigomboa kwa mali yake, na mwenye elimu aliambiwa awafundishe Waislamu 10 kusoma na kuandika wajue. Tumswalini Mtume Muhammad. Kwa kumalizia, aya hii ni ndefu sana, nipate kuacha ratiba iendelee. Kwa kumalizia, amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man arada dunya fa alayhi bil ilmi, mwenye kuitaka dunia ni aitafute elimu. Wa man arada al akhirat, na mwenye kuitaka akhira fa alayhi bil ilmi, ni aitafute elimu. Wa man arada huma ma, na mwenye kutaka vyote viwili fa alayhi bil ilmi, ni aitafute elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni Mtume hajaacha. Mwenye kuitaka dunia imwendee vizuri atafute elimu. Mwenye kutaka akhera aitafute nini? Elimu. Na mwenye kutaka vyote viwili apate duniani pazuri, aishi vizuri, na akhera akaishi vizuri, aende akaingie peponi na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni aisome elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika mwelewa fika pale pale Shafi'i radhiallahu anhu akasema, kataba hakimu ila hakimi, alimwandikia hakimu kumwandikia hakimu wenzake, kadi uititu ilma, hakika nimekupa wewe ilmu, fala tansa ilmuka, wala usisahau elimu yako, bidhulumati dhunubi, kwa kiza cha madhambi. Kwa maana dhambi nyingi zinazuia nini? Nuru ya elimu. Anasema fatabuqa fi dhulmat, na ukabaki katika dhulma ile ile, ukabaki katika kiza. Anasema kataba hakimu ila hakimi, alimwandikia hakimu kumwandikia hakimu wenzake, kadi utitu ni ilma, haka nimekupa mimi elimu, fala tansa ilmaka, wala usisahau elimu yako, bidhulmati dhunubi, kwa kiza cha madhambi ulichonacho, fatabuka fi dhulmati, na ukabaki katika giza, yaumul qiyama, siku ya kiyama. Yauma yasaa ahlul ilm, siku atakapokenda watu wenye elimu, binuri ilmihim, kwa nuru ya elimu zao. Waqala ash-Shafi'i, man daa annahu jamaa baina hubbu dunya, man daa, yeyote Anasema hakika ya mtu huyo mwenye kuweza kutafuta elimu, amesema Shafi'i annahu jamaa hubu dunia, anasema yoyote mwenye kuiza kuacha kuitafuta elimu, anao hakika ya jamaa baina hubu dunia, amekusanya kati baina hubu dunia, amekusanya kati ya mapenzi ya kidunia wa hubu khaliquha, na kufanya nini? Na kukusanya yani mapenzi ya dunia na mapenzi ya muumba wake, fi qalbihi, katika moyo wake, faqad kadhaba, huyo ni muongo. Akasema dunia anaipenda na Mola anampenda, huyu ni munafiki na ni muongo mtu huyu. Huwezi ukaipenda dunia na ukampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio muweza wa kila kitu. Kwa hiyo niseme kwamba kutokana na urefu wa mada, naomba niachie ratiba, na kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyotujalia tutakuja kuimaliza, kuna makubwa zaidi mbeleni. Mimi nimekita kwenye elimu, ndivyo kila kitu chochote kitafanya kazi. Hata kisahani cha chai unapokiwekea chai kikawa, hata kikombe cha chai ukaweka chai ukakiweka hadhi, lazima kinakuwa na kisahani kinachoshikia huku chini, ndio kikawa na hadhi na ndio heshima pia ya mgeni. Sasa wewe utamtukuza mgeni pasina elimu vipi? Wewe utakuwa na mume uishi naye pasina elimu vipi? Utazaa watoto familia yako wale malezi mema pasina elimu vipi? Lazima uisome elimu, ndipo utakapoweka maisha yako yakawa mazuri hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zanguni, niusie chonde chonde tafadhalini. Kina mama tumehusiwa mengi sana kuhusu mavazi. Tumehusiwa sana kuhusu wanawake wanaojitosa kwenda kuuza miili yao. Anaacha kujisafisha nyumbani kwake, anakwenda kusafishwa saluni na mwanamme. Akawa anaambiwa weka mguu vizuri hivi, weka hivi, kumbe anajiuza mwenyewe. Hii ni kazi ya ajabu. Wanawake wenye makucha marefu hata wakipika chakula chao wanakuwa ni wachafu, kwa sababu alislamu nadhifu, Islamu ni usafi. Fatanadhafu, basi jisafisheni, fa innahu la yadkhul janna, hakitoingia mtu peponi ila nadhifu, isipokuwa mtu msafi. Kwa hiyo wanawake wengi wamefunga makucha, hawajui faida kufunga kucha na hasara yake ni kitu gani. Wanawake wengi wameacha shingo zao wazi, miguu yao wazi. Nabii Allah Shafi'i, kwa kumalizia tu, alifundishwa elimu na shekhe wake. Alipokwenda pale akasahau cha kusema, Shafi'i akamwambia, naomba nikwambie kilichonifanya nikasahau kipande hiki na kila siku nakuwa sisahau. Akasema, ninashakautu, ninashaka mimi, nimeshaka, nimeona robo ya mguu wa mwanamke ajinabi ambaye sio ndugu yangu, ndio maana nikapotelea kipande hiki ulichonifundisha mwalimu wangu. Kaifa si tunawaangalia wanaume wangapi na wanawake tunaangaliwa mara ngapi? Ndugu zanguni, Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, wa billahi tawfiq, wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum insha.
Hii ni Mtoro TV.